Tukiangazia takwimu hapa mtazamaji, ni kuwa kufikia sasa ulimwenguni zaidi ya visa 424,048 vimetangazwa kote ulimwenguni vya maambukizi ya corona katika mataifa mbalimbali, taifa la China likiongoza kwa idadi ya maambukizi na taifa hilo la China kufikia sasa idadi yake ni 81,637. Hivyo ndivyo visa vya maambukizi kufikia sasa, na idadi ya vifo ikiwa ni 3,285. Watu 3,285 tayari wamepoteza maisha yao, na kuna wengine 73,770 ambao wamepimwa na kuthibitishwa kuwa hawana virusi baada ya kupata vipimo mbalimbali. Taifa la Italia ndilo la pili ulimwenguni, lakini ndilo linaongoza kwa idadi ya waliopoteza maisha, likiwa kufikia sasa limeorodhesha idadi ya watu 6,820 ambao wamepoteza maisha, likiwa na visa vya maambukizi 69,176. Na mataifa mengine yanafuatia pale, taifa la Marekani, taifa la Uhispania, Ujerumani anafuatia pale kwa visa vya juu zaidi vya maambukizi. Lakini tukija barani Afrika, taifa ambalo linaongoza katika idadi ya visa vya maambukizi kwa sasa ni taifa la Afrika Kusini, na kufikia sasa takriban dakika 30 hivi zilizopita ni kwamba takwimu inaonyesha kwamba kufikia sasa visa vya maambukizi katika taifa la Afrika Kusini ni 709 au watu 709 tayari wamethibitishwa kupata maambukizi ya virusi hivyo katika taifa hilo la Afrika Kusini. Na idadi kufikia sasa kuna aliyepoteza maisha katika taifa hilo, na kufikia sasa kuna watu wanne ambao wamepimwa na kuthibitishwa kuwa hali yao iko shwari. Taifa ambalo linafuata katika bara Afrika ni taifa la Misri. Kama unavyoona hapo, hilo ni taifa la Misri, na taifa la Misri kufikia sasa limeandikisha idadi ya watu 402 ambao wamethibitishwa kuwa na virusi hivyo vya corona, na watu 20 kufikia sasa tayari wamepoteza maisha katika taifa hilo la Misri. Na vile vile kuna taifa la Algeria hapo ambalo lina idadi ya watu 264 na wanne ambao kufikia sasa wamethibitishwa kupata maambukizi hayo, na watu 19 tayari wamepoteza maisha. Na kuna mataifa mengine mengi tu hapo katika bara Afrika, lakini Kenya, kuna Kenya hapo katika orodha hiyo, na Kenya kufikia sasa ina idadi ya watu 25 ambao kufikia sasa wamethibitishwa kuwa na virusi hivyo na hakuna aliyepoteza maisha, na kufikia sasa hakuna yote ambaye amethibitishwa kutokuwa na virusi hivyo baada ya kupata matibabu. Kwa hivyo hali iko hivyo, na kuna wengine wengi tu ambao wanafuatiliwa hapa nchini kujulikana hali yao iko vipi baada ya kutangamana na baadhi ya wale ambao wana virusi hivyo. Kwa hivyo tukirejea katika picha hii ya mwanzo, tumeona taifa la Italia ndilo la pili, na kwa sasa nitakuwa nikizungumza na Wakenya ambao katika taifa la Italia na mwingine ambaye yuko katika taifa la Canada, ambao tutakuwa tukisikia hali iko vipi katika yale ambao wanapitia. Kwa hivyo tuanze na taifa la Italia kisha taifa la Canada, na naamini kwamba wananipata sasa kwa njia ya Skype ama kwa njia ya mtandao, na nitakuwa nikizungumza nao. Namuona hapo Elisha Mgambo ambaye ni wakili akiwa Canada. Elisha, naamini unanipata vizuri, na vile vile Rosemary Atieno ambaye ni mwanafunzi akiwa Italia. Wote ni Wakenya. Tunawashukuru kwa kupata nafasi kusema nasi hapa kwenye NTV Sasa. Tuendelea kuangazia hali ya COVID-19 humu nchini na kimataifa. Nyinyi mko katika mataifa ambayo maambukizi haya yalitangazwa mapema zaidi, kwa hivyo mlikuwa tayari mshajua pengine namna ya kujikinga na mambo kama hivyo. Lakini ningependa kujua kutoka kwenyu hali iko vipi? Pengine nianze na Elisha, huko Canada hali iko vipi kufikia sasa? Maanake tukiangalia takwimu, naona katika takwimu kufikia sasa ni kwamba kuna watu 2792 ambao tayari wamethibitishwa kuwa wameambukizwa virusi hivyo. Kwa hivyo Elisha, kufikia sasa unaweza kusema hali iko vipi? Uko wapi wewe mwenyewe? Mnaruhusiwa kutoka nje ama hali iko vipi, Elisha?
Huku venye kuko ni ya kwamba kuna hali imetangazwa taharuki, ambapo kama ni muhimu ya kwamba utoke nje, lazima uwe unaenda kwa vitu ambavyo ni muhimu zaidi, lakini kama si muhimu, kaa kwa nyumba, tulia, kwa vile hivi virusi vinaambukizwa kwa njia ya watu kutengamana ama kutembea kila mahali. So unaambiwa kwamba kaa nyumbani kama unaweza, ukitoka nje, toka nje wakati unahitajika kutoka nje. So hiyo ndio hali ambapo tayari like tuko. Alafu kitu kingine ya kwamba sehemu ama services ambazo si muhimu vile zimefungwa na tumebaki na zile services ambazo ni muhimu zaidi, ndipo unaweza kuta kama supermarkets vile zimefunguliwa, ukute kama hospitali zimefunguliwa, benki zimefunguliwa, lakini kwa biashara zingine ama katika services zingine ambazo zinaweza peanwa nje, wanakuambia tu kaa kwa nyumba, kama unaweza zipeania kwa nyumba, kwa simu, video calling, yani kuwe na utembezi ama utengamano wa binadamu upunguze kwa hali ya chini zaidi iwezekanavyo.
Naam, Elisha.
Shule pia ziliweza kufungwa, kanisa zikafungwa pia. Yani tunahitaji ya kwamba like hizi takwimu ziweze kushuka chini na ile hali ya kuambukizana iweze kushushwa pia. So hivyo ndio hali ambavyo ilivyo huku, na tuna imani ya kwamba tutakuja hizo visa zitashuka chini na tutaweza kukabiliana na hili janga kwa njia ambayo inastahili.
Naam, asante Elisha, hapo umesema kwamba mnatumai hali itakuwa shwari, pia nasi tunatumai hali itakuwa shwari. Pengine umesema kwamba hamruhusiwi sana kutembea nje ama mnatakiwa sana mkae kwenye ndani ya manyumba yenu na kutulia pale. Ni kumaanisha kwamba kule nje kuna maafisa pengine wa usalama ambao wanadhibiti hali, au mmeambiwa tu nyinyi mkae kwenye nyumba na mkakubali na mkatii hilo?
Hali sasa hivi venye ipo ni ya kwamba unaambiwa kwa hiari yako, wanipata, lakini nayo unahakikisha kwamba kuna maafisa wa usalama ama kuna vyombo kama CCTV cameras ambazo zinakuangalia ama zinaweza kuhakikisha kwamba umeweka ile social distancing ya 1 meter and apart. Ukiingia kwa supermarkets hamuingii wote kwa umati, unakuta ni ya kwamba kuna idadi, wana idadi fulani ambayo inakwambia ingia, baada ya dakika kidogo mwingine utatoka, tuingize wengine. So hali imethibitiwa ya kwamba kuwe na kusije kukawa na halaiki ya watu wengi mahali pamoja kwa wakati ule mmoja ule. So kwanza ni kwamba ni wajibu wako kama binadamu ya kwamba uweze kuweka hiyo social distancing, na jambo la pili ya kwamba kama kweli lazima utoke, jiangalie na uangalie mwenzako pia.
Naam, asante sana Rosemary Atieno, najua unanipata pia na umepata kumsikia Elisha alipokuwa akizungumza. Ukiwa Italia, huko Italia hali iko vipi? Ni tofauti na Canada ama hali iko vipi? Mnaruhusiwa kutoka? Hali ya taharuki tayari ishatangazwa au mko katika hali gani?
Kulingana na Canada hapa hali iko tough zaidi, kwa sababu ukiona kwa ripoti inaonyesha namba ya wenye wameambukizwa iko juu, kulingana hata na vifo iko juu sana, ambayo inatupatia pia sisi wasiwasi kama wananchi. So serikali imeweka sheria kali sana, hakuna kutoka kabisa. Hapa ni mahali unaona jua na nje, hakuna kutoka. Umekaa kwa nyumba 24 hours, hakuna kuona nje. So hapa hivi unatoka tu kama unahitaji kwenda kununua chakula, of which hiyo ni important kwa mwanadamu. So ni chakula unafaa kwenda kununua ama dawa. Na kuna wachache wenye wanafanya kazi na kazi yenyewe ni muhimu kama zile za, of course, kama energy inahitaji manpower, so hiyo tu ndio inahitajika watu kwenda kufanya kazi na mabenki. But benki ni lazima ubook appointment uende kukutana na wenye wanafanya kwa benki, but hapa sheria iko kali sana, hakuna kutoka nje. Ukitoka nje polisi wako kila mahali. Serikali sasa hivi imeongeza pia wanajeshi kusaidia wananchi kutoka kabisa.
Naam, Rosemary, umegusia kwamba taifa hilo ndilo ambalo linaongoza sasa ulimwenguni kwa idadi ya vifo kutokana na COVID-19, na kumekuwa na matamshi na tetesi kutoka kwa baadhi ya watu kwamba taifa hilo ama kile ambacho kilichangia idadi hiyo kuwa kubwa ni kwamba watu hawakutii zile ilani za serikali za awali kwamba msitoke nje, msitangamane, mweke nafasi kati yako na mwenzako. Ni kweli?
Ni kweli kabisa, kwa sababu ilianza kama venye Kenya imeanza wakati kama saizi mko na 25, watu hawatilii manani kabisa. Ilianza tu hivyo wakiambia watu waache kutangamana, but kwa sababu naweza sema kwa kimombo ignorance, watu wakaamulia kuvutia mbali sheria kama hiyo. So saizi Unaweza ona hali ilivyo hapa inatishia sana. So ni vizuri kila mmoja akuwe na responsibility yake mwenyewe. Wewe kama familia, wewe kama mama ama baba, hakikisha kwamba watoto wote wako kwa nyumba. Saizi si wakati wa kutoka. Hii virusi ya corona si ya kucheza nayo. Mimi mwenyewe niko hapa Italy, naweza kuwa kama kielezo kwa wengine. Si vizuri watu wakipuuza sheria yenye unaweza fuata vizuri.
Na pengine Rosemary, tueleze umekuwa nyumbani kwa muda gani, ni kwa muda gani ambapo haujatoka nje kufikia sasa, na pengine ni siri gani ambayo mnao ya kuhakikisha kwamba unapokuwa ndani ya nyumba una vitu vya kutosha ama vile ambavyo ni muhimu zaidi kwamba hutahitaji kutoka nje mara kwa mara?
Hii ni inaelekea wiki ya tatu bila kutoka nje. Mimi kama mwanafunzi tunaletewa chakula hadi kwa mlango, hakuna kutoka kabisa. But wenye wako nje, supermarkets zinafanya, unaweza toka either mara moja kwa wiki, kwa sababu kuzuia pia kutangamana sana. So hata ukienda supermarket inafaa keep the social distance like 2 meters apart. So in order ku reduce ku spread corona. Alafu kitu kingine, lazima ukuwe na barua ya kuonyesha unatoka unaenda kutafuta nini exactly nje. Na kama hauna sababu, kuna fine ama unaweza fungwa. Fine naweza sema kama 300,000 za Kenya ama kitu 40,000 za Kenya, ama ufungwe jela miezi 3.
Rosemary, unaposema uwe na barua, barua nani amekuandikia kwamba una ruhusa ama sababu ya kutoka? Nani anafaa ameandika ile barua?
Kuna polisi, nimesema polisi wanatembea kila mahali, huwezi toka. Lazima polisi ama wanajeshi, mahali kumeathirika kabisa, wanajeshi wameshachukua ushukani. So inafaa lazima ukuwe na barua ya kuonyesha ninaenda kununua chakula ama ninaenda kununua dawa.
Na alafu unapozungumzia swala la kuletewa chakula hadi mlangoni, unamaanisha kwamba ni serikali inawanunulia ama nyinyi mnaagiza mnaletewa?
Mimi kama mwanafunzi niko under scholarship, so serikali ilichukua kuwa jukumu ya kutuletea chakula hadi kwa mlango kuzuia ku spread ugonjwa.
Na asante sana. Na pia tumekuwa Elisha, pengine tukisema nayo, tumekuwa tukiona baadhi ya picha katika mtandao, kuna baadhi ya maduka hizo wanaita supermarket au maduka ya jumla. Tumekuwa tukiona kwamba maduka makuu, tumekuwa tukiona baadhi ya sehemu hakuna vyakula na hakuna chochote katika yale maduka. Hali iko vipi huko Canada? Bado kuna vitu madukani ama mkifika kule mnakuta baadhi ya vitu havipo?
Wakati ule wa kwanza kabisa, wakati tulikuwa tunatangaziwa kwamba hivi virusi vimeanza kupatikana katika hii nchi, watu walikimbilia kwenda kununua vitu kwa wingi, wakaweka kwa manyumba zao, ndio. Lakini sasa hivi chenye kinafanyika ni ya kwamba serikali imeweza kusaidia ku stock up hizo supermarkets. At least the essentials utapata kwa supermarkets, na wanajaribu tu kwa uwezo wao ya kwamba waweze kuhakikisha kwamba kila service ambayo mwananchi ambaye atahitaji kutoka huku, kama kununua bidhaa, maziwa na nini na nini, utapata kwamba zinapatikana, lakini nao wameweza kuwafanya nini, kupunguza. Kama huwezi chukua maziwa tuseme pakiti 4, amna, utachukua kama 2 3, wachie mwenzako pia aweze kuchukua hivyo kwa mkate. Kwa hizo vitu zote ambazo zinahitajika zipo, lakini umewekewa kadri ya zile ambazo unaweza chukua kutoka kwako upeleke nyumbani. So kweli ni ya kwamba yes, kuna wakati ambao hakukuwa na kitu kwa supermarkets, but kwa sasa tunaanza kuona kuna stocking up na unaweza pata those basic substances or things that you may need.
Na asante sana. Na studioni bado tunao wageni katika upande wa pili ya studio, aliona mwenzangu Jane Ngoiri na mmoja wao ana swali na nitampa fursa apate kuuliza swali hilo kwenyu Elisha na vile vile Rosemary. Kwa hivyo ningependa tupate kulisikiliza swali hilo na mgeni wetu ni Daktari Yubrin Mora.
Okay, mimi niko na swali kwenu na swali langu ni kuuliza kwa upande wenu mmefanya ni nini, serikali yenu ilifanya mikakati gani ilichukua ili kusaidia zile familia zenye hazina makao katika barabara zetu za miji yetu?
Naam, sijui hapo mlipata swali hilo. Tuanze na Elisha, anauliza je, serikali imefanya nini kuhusiana na zile familia ambazo hazina makao, wale wanaishi kule mitaani, serikali imefanya nini kuwahusu? Pengine tuanze na Elisha alafu Rosemary.
Okay. Serikali ya huku kwa hakika kabisa ni ya kwamba imejipanga na ina mikakati ambayo imeweka katika kushughulikia hilo swala la watu ambao hawana makao. Utakuta kwamba kupitia networks ama avenues ambazo wako nazo wameweza kushughulikia hao watu. Unapata kwamba sio kitu kipya si kitu kipya kwao, kwa sababu kuna wakati tunaingia katika winter na unakuta ya kwamba hali ya anga inakuwa kali sana ya watu kuishi nje hivyo bila makao. So unakuta ya kwamba kuna mikakati ambayo tayari inakuwa kwa serikali na sera za serikali ya kushughulikia watu kama hawa. So sioni kabisa kama itakuwa tatizo, naamini ya kwamba wanashughulikiwa. Kila sekta ya binadamu huku lazima ishughulikiwe, hakikisha kwamba wako salama na hali yao ya kiafya, hali yao ya usalama imekabiliwa vilivyo.
Naam, asante Rosemary. Sijui hali iko vipi Italia, wale ambao hawajiwezi, wale ambao wanaishi mitaani, pengine umepata kujua serikali imewashughulikia vipi wakati huu?
Wakati huu naamini serikali kuna kuanga na naweza sema camp yenye huo wametengenezewa, so hapo ndio saizi wamewekwa wote, wanapewa chakula kwa kupunguza pia kuzurura mtaani.
Na Rosemary, tukiangazia hali ya kupata vitu na vitu kama vile, najua kwamba kuna Wakenya wengi ambao wako kule, wewe ni mwanafunzi, kuna wanafunzi wenzako na huwa mna mifumo yenu ya kuwasiliana kama Wakenya. Pengine mmekuwa mkijuliana hali mara kwa mara kujua hali ya Wakenya wenzako iko vipi walio Italia.
Hali ya Wakenya wenzangu wako salama maeneo yenye niko, huwa tunazungumza kila wakati, tuna video call kila wakati, wako wazima wote. Katika University ya Siena wako wazima.
Naam, na huko Italia pia tumekuwa tukisikia pia kama nilivyokuwa nimemuuliza Elisha kuhusiana na Canada kutokuwa na baadhi ya bidhaa katika yale maduka makuu katika taifa hilo, kuwa unaenda kununua baadhi ya bidhaa unakuta kwamba hauzipati zile bidhaa hadi uagize kupitia kwa mitandao kutoka mataifa mengine na kusubiri kwa siku kadhaa hadi upate bidhaa kama hizo. Hali iko hivyo?
Naweza sema mara ya kwanza kwa sababu kwa kimombo kupanic. Of course kwa sababu ya kupanic watu walikuwa wananunua kila kitu. But saa hizi serikali iliagiza hizi maduka zikuwe na vyakula vya kutosha, kwa sababu hamwezi kufa kwa virusi vya corona na pia mkufe kwa njaa. So hizi supermarkets zote zimewekwa chakula za kutosha. So kila kitu iko kama kawaida. Alafu kitu mzuri na hapa pia lazima ukumbuke ndugu yako. Huwezi nunua kila kitu. Unanunua kwa kiwango yenye na kutosha wewe mwenyewe.
Na pengine bei ya bidhaa imebadilika ama iko vile vile ilivyokuwa?
Bei ya bidhaa ilibaki venye ilikuwa, haijawahi ongezwa, haijawahi punguzwa.
Na je, mmekuwa mkipata taarifa kutoka kwa serikali kuhusiana na hali ya wagonjwa na wale ambao hali yao inaendelea kuangaziwa, mmekuwa mkipata kwa pengine kila siku ama baada ya muda gani?
Huwa tunapata kila siku kwa sababu kama mwanafunzi hatukubaliwi kutoka, lazima tukuwe na ripoti. Kama shule huwa inatuma arafa email kwa kila mtu, like an update kwa kila mtu. Alafu kitu lingine wanahakikisha kwamba tunafuatilia venye kunaendelea, and then tuko na laini kama hotline in case ukafeel hausikii vizuri, una call hiyo namba, then watu wa hospitali watakukujia kwa mlango, kuavoid pia kusambaza.
Naam, Rosemary, wewe ni mwanafunzi wa chuo hapa nchini Kenya. Wanafunzi wa vyuo wanaendelea na masomo kupitia katika mitandao, wanasema ni online learning ama e-learning ukipenda kwa kimombo. Huko hali iko vipi? Mnaendelea na masomo kama hayo mitandaoni au mmesitisha masomo kabisa?
Tunaendelea na masomo kama kawaida. Tangu shule ifungwe tumeendelea na masomo kama kawaida. Wale ambao walikuwa wamekaribia kumaliza pia wana graduate online, of which imereduce pia kutangamana kabisa.
Na hilo ni swala la kipekee kwamba watu wanafuzu katika mitandao ya kijamii. Wajua wengi wamezoea lazima kuwa na mkutano na kikao cha mahafala ili mnapata kufuzu, lakini inaonekana ni nyakati ambazo ziko namna hiyo. Kwa hivyo Elisha, sijui hali iko vipi Canada kuhusiana na masuala haya ambayo amekuwa akiangazia masuala ya masomo. Kuna masomo yanaendelea katika mitandao au yalisitishwa kabisa wanafunzi walipoenda nyumbani?
Hapa masomo yanaendelea, unakuta kwamba kuna ule utegamano ama communication kati ya lecturer na mwanafunzi kupitia njia ya internet or e-learning, na kweli kabisa assignments zinafanywa, zinarudishwa back kwa walimu, walimu nao wana mark, wanawarudishia marks zenu venye mmeweza kupata. I think kwangu kile kitu ambacho hakifanyiki ni ile physical contact ya shule, wala ile hali ya kuingia tu kwa darasa ujikute ya kwamba unatengamana na wanafunzi wenzako, lakini isipo hiyo watu wanaendelea bado na kusoma, na unaweza pata, unaweza uliza swali, unaweza wapigia simu waweze kupea information, iko sawa kabisa. Kitu ambacho kimekatazwa tu ni hiyo hali ya kutengamana tu.
Na pengine hali ya Wakenya mmekuwa mkizungumza pia kujua hali yao?
Hapa ni ya kwamba Wakenya wako sawa, wale ambao tunaweza ongea nao wako, sioni hali ya taharuki vile. Kila mtu amechukulia hii hali kwa njia ya msimamo ama amechukulia kwa nia safi, anakuta ya kwamba anajua kwamba lolote lile ambalo linaweza fanyika ya kwamba atapata services na ataweza kuhudumika. So tuko tu sawa, tunasikia hali ya usalama iko sawa kwetu na hamna shida yote.
Na Elisha, pengine neno la mwisho sekunde 30, una ushauri gani kwa Wakenya wakati huu ambapo tunaendelea kuangazia masuala haya ya COVID-19?
Kwangu tu ni rahisi ya kwamba jamani, sikilizeni maagizo ambayo yanatolewa kwa vifaa vyovyote vile ambavyo vinatumika kuwaarifu nyinyi. Mkiambiwa kwamba wekeni hiyo social distancing, jamani, ni kwa umuhimu wetu sisi, tafadhali fuata. Waona, ukiambiwa nawa mikono, jamani, nawa mikono. Ukiambiwa kwamba hakikisha ya kwamba kama uko na hizo symptoms ambazo zinaonyesha kwamba unaweza kuwa mgonjwa, tafadhali enda kwa kituo cha sheria cha matibabu uweze kupimwa, waweze kuangalia like hali yako iko vipi, kwa sababu usalama wako ama hali ya afya yako wewe inategemewa na wengine, nao wakiwa salama uko salama, ukiwa salama wako salama.
Naam, asante sana Rosemary, una ushauri gani nawe tukimalizia kwa Wakenya?
Ushauri naweza ambia Wakenya wenzangu watilie maanani maagizo wanapewa na serikali. Wasiwe kama venye tumeathirika huku tafadhali. Ni mzuri wakitilia maanani usafi uwe kitu ya kwanza. Si vizuri maji yakishamwagika itushinde kuyazoa. So ni mzuri watu wakiamlia kufuata maagizo mapema kabla hakujakuwa na disaster. Hiyo naweza sema hivyo tu. Alafu kitu lingine la mwisho, wanafunzi wote wa University of Siena wangependa kutuma salamu kwa familia zao na jamii, wako salama kabisa, wasikuwe na wasiwasi. Hilo ndio jambo la mwisho.
Naam, asante sana Rosemary Atieno ambaye ni mwanafunzi akiwa chuo kikuu cha Italia, na salamu zenu zimepata kufika hapa nchini Kenya. Endeleeni kuwa salama mlipo, na vile vile Elisha Bugambo ambaye ni wakili akiwa nchini Canada. Na wote hao mtazamaji wako katika mataifa mbalimbali ambao wameathirika zaidi na maambukizi ya virusi vya corona, wakiangazia hali ambazo serikali zao zimepata kufanya ama mikakati ambayo serikali zao zimepata kuweka, mojawapo ikiwa ni kudhibiti kule kutoka nje. Wanasema hakuna kutoka nje.